Sasa tutaingia katika maombi. Sema maombi. Na yapo katika vipengele vingi tu. Naanza katika roho. Sema maisha yangu ya kiroho. Manake vipawa, karama ambazo Mungu amekukusudia wewe kutembea nazo hazitalala, lazima zitaamka. Kuna wengine wanasema mimi sina karama, amna, zipo. Kuna mwingine akipika, kila mmoja anasema Mungu ninakushukuru huyu ameingia jikoni. Kuna wengine wakipika unasema mtumishi pumzika. Tunajua una hamu ya kutupikia lakini pumzika. Hamna karama hapo. Lakini kuna watu ambao wakipika, kwani hamjanaga wengine wanapenda kufua, wengine wanapenda kuosha vyombo, wengine wanapenda kutandika vitanda. Kila mmoja ni cha kwake. Yaani karama ambayo Mungu amekupa, any giftings,
kipawa chochote
that the Lord has given you,
ambacho Mungu amekupa,
it shall rise back.
Lazima kiinuke.
It shall rise back.
Lazima kiinuke.
It is enough for it to be buried inside you. Inatosha kwa hiyo karama kuzikwa ndani yako. Sema leo, chochote ambacho kilikuwa kimelala, unaamka. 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 Kwa sababu nimesimama kwenye nafasi yangu. Namba 2, kwenye ile eneo la kiroho. Maana yake katika eneo lako la kiroho, kuna mwingine alikuwa anatembea katika hizo karama, katika hizo giftings and anointings,
vipawa na upako.
Lakini sasa hivi wengine wataanza kuingia katika upgrade,
hali ya juu.
Wengine wanaanza kupandishwa vyeo vya kiroho. Namba 3, hapo hapo, wengine wanaenda kutanuliwa wigo, kwa sababu ranking is not dominion. Kwa hiyo kuna moja hiyo, namba 2 utapandishwa cheo. Namba 3, wigo wako utapanuliwa. Maana yake mfano labda ulikuwa tu unaishia hapa, lakini unapanuliwa zaidi, kwa sababu cheo kinaweza kikao hapa hapa tu. Mfano labda umepewa uongozi, lakini uongozi wako unaishia tu Mbeya. Ulikuwa labda msaidizi, lakini sasa hivi umekuwa ndio mkuu, lakini ni wa hapa hapa. Lakini wigo ukipanuliwa, manake unakuwa ni wa kanda hii yote. Sio kama nimeeleweka? Kwa hiyo your territory is being enlarged.
Inaongezeka.
Himaya yako inaongezwa. Sawa? Imeeleweka vizuri? Sasa ukishamaliza kwenye kiroho unakuja kwenye swala la kifedha. Finance.
Uchumi, fedha.
Kwenye swala la kifedha hapa maana yake utakuwa na access, yani utakuwa nazo, utakuwa na uwezo wa kucontrol,
kuvitawala,
na utakuwa na uwezo wa kumultiply,
kuvizidisha.
Kwa hiyo cha kwanza utakuwa nayo, manake utakuwa na uwezo wa kukipata. Yaani manake mfano mtu unalima, unafanya kazi nini, pesa lazima ije, moja. Mbili, utakuwa na uwezo wa kuimudu, kwa sababu kuna mwingine anapata hela lakini hawezi kuimudu ile hela. Kila akipata hela anaona msuko mpya. Kila akipata hela anaona skonkiko mpya. Kila akipata hela anaangalia, anaona dela mpya. Kila akipata hela tu ana vyombo ndani, lakini anaenda tena kuleta tena vyombo mengine. Anaambia mtumishi, yale yaliyopita sio mazito. Wanawake bwana, mtumishi, nimenunua masahani mazito, mavijiko mazito.
Yaani mtu anakunywa supu, kijiko kimejaa supu, kumbe ni kijiko ni kizito. Sahani zito. Lakini ana masahani mengi tu. Manake control, manake haitakupelekesha ile fedha. Alafu ya tatu, utakuwa na uwezo wa kumultiply what you're controlling.
Kuvizidisha.
Utakuwa na uwezo wa kuzidisha kile ambacho unacho tayari, ambacho umekimudu. Manake hapata kuwa na loss.
Hakuna hasara.
Hapata kuwa na hasara. Amen. Hiyo imekaa sawa? Imekaa sawa? Tunaingia kwenye afya njema. Kwenye afya njema manake hakuna magonjwa ya aina yoyote, sio ya kurithi, sio ya ujinga. Mfano kama malaria, baba aliwahi kufundisha akasema malaria ni ugonjwa tu ni wa ujinga, kwa sababu inabidi weka neti, hujaweka neti, wamekung'ata mbu. Typhoid, maji hujachemsha, umekula makachumbari ya watu huko, unaanza kuharisha mtumishi. Sawa? Na hata sio kwa sababu ya kubadilisha mazingira. Kuna mwingine akibadilisha mazingira, akaenda mazingira ambayo ni ya joto sana, anaumwa. Mwingine ya baridi sana, anaumwa. Huo ujinga hautakuwepo tena kwetu. Sema amen. Manake afya yako haitapata changamoto yoyote kwa sababu ya aina yoyote. Utabaki kuwa imara kuanzia leo mpaka Disemba. Sema amen. Tunaingia kwenye kipengele gani sasa hivi? Kipengele kinachofuata, sema elimu. Kwa wewe ambaye ni mwanafunzi, kwa wewe ambaye unasoma, au kwa wewe ambaye ni mzazi, maana yake hautakosa ada. Ada haitakosekana. Itapatikana kabla ya muda. Mungu atainua watu kama sasa hiyo bado, yani atainua watu, atainua vitu, lakini hautawahi kukosa ada wala mahitaji ya wanao. Ile tabia ya kununulia watoto nguo ya miaka 2 juu haitakuwepo. Mtoto ni wa miaka 2, unanunua nguo za miaka 4 akuwe nayo. Yaani unakuta mtoto amevaa bonge la kiatu, mama anaangalia sema hii ni leather, ngozi mtumishi, hii ni ngozi. Sio ngozi. Anaambia mwanangu utakuwa nayo hiyo, nakupenda sana. Kumbe mama anaangalia akipiga mahesabu hapa, anamlea nguo oversize kwamba anavyokuwa ndo itamtoshea huko juu. Na wewe ukitaka kuona nenda pale kwa watoto, afu ndo utanielewa ninachomaanisha. Unakuta mtoto nakuta pale jamani. Nakuta mtoto amevaa suruali kama hii lakini iko huku juu kama pedo. Ni mtoto wa kiume huyu. Kumbe hii suruali alikuwa nayo miaka 3 sasa hivi. Anakuwa nayo hiyo hiyo, hiyo ni nguo ya Jumapili maalum. Akitoka hapa inaenda kufuliwa, inapakiwa Jumapili tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sema tunakomesha hiyo kitu. Inatosha. Mtoto anavaa shati kubwa. Akivaa kama vile anataka kupaa, amevaa parashuti. Huyo. Kumbe ni nguo. Haleluya. Sema hiyo imetosha. Imetosha. Watu wengine kule, wamama kule, unaweza basi watu wanapenda wanapiga vipara tu kwa sababu tusumbuane kwenye mambo ya mafuta ya nywele. Ni vipara tu wa kike wa kiume, hujui kama ni mtoto pale wa kike au wa kiume. Mpaka ageuke. Mimi ni wa kike. Okay. Pigwa anataka kipara afu anapigwa baby care. Mwanangu kuna baridi huko, unapigwa anakanizwa baby care mtoto wa watu. Nasema hivi, watoto wa Efatha Mbeya watameremeta. Watameremeta.
Oh yes. Kwenye elimu zao hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna ulozi utakaotupwa kwao, utafanikiwa. Hamna. Mtoto wako anasoma kabisa, unajua mtoto wangu yuko vizuri, lakini akienda shule kama vile haelewi. Hiyo kitu haitakuwepo tena. Sema haitakuwepo tena kwa uzao wangu. Haleluya. Haleluya. Tunaingia kwenye kipengele kinachofuata cha kibali. Sema kibali. Mungu atakupa kibali sio kwako tu. Atakupa kibali kwa wanaokuzunguka, kwa ndugu zako, kwa wazazi wako, kwa mabosi zako, kwa wafanyakazi wenzako, kwa unaowaongoza. Popote utakapokuwa, watu watafurahia wewe kuwepo pale. Na hata usipokuwepo watajua kabisa, fulani hayupo jamani. Unprecedented grace. Neema isiyozuilika. Yaani hata kama mtu akupendi, unajua kuna ile mambo ambayo mtu, yani Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu hawakupendi, yani bwana mimi hata hivi. Lakini chochote ambacho ni cha maana lazima wakuite. Hata kama hawakupendi, lakini wanasema wewe umesema huyu fulani hampatani. Ndio, lakini sasa ndio hivyo, sasa yeye ndo. Yaani hawataki lakini hawana namna. Yaani kaka mzimu ni katabu mtumishi. Yaani hawataki lakini hawana. Wanakuangalia wanasema mtoto mdogo mdogo wewe, yani mambo ni watu wakubwa, yani hutaweza. Lakini ikifika mambo yenyewe kufika kama yenyewe, mwana wenyewe wanaona aibu, wanatuma mtu. Unaitwa. Yaani msimu huu hata kama hawakupendi, kama ni tenda utaipata. Kama ni hivi, kwa sababu ya kibali ambacho Mungu anatembea, ambacho anakupa leo. Wale ambao wanasema hamna, hatuwezi kumuita, vile vikao vyote ambavyo walikuwa wanakuweka pembeni, zile pa DM walikuwa wanazipitisha pembeni, sikiliza, kwa sababu wewe ndo una akili ya iko kitu, zitakuja tu hata kama hawataki. Kama ni wewe hapo, kama ni wewe, maana hatufanani mtumishi. Kama ni wewe, fanya hivi, nyanyuka afu sema hiyo ni ya kwangu, afu shuka chini. Maana hatuko wote, hatufanani. Yaani kama ni ya kwako, unajua ni hivi, kama ni ya kwako nasema hiyo ni ya kwangu. Oh yes. Kwa sababu kuna mwingine anasema mimi niko hivi hivi, haina shida. Kama unajua pale kwako kuna vitu ambavyo walikuwa wanavifanya ni cha kwako kabisa, ni haki yako, lakini kama ili neno ni kwako, wewe ukasema mzee Yesu, hiyo ni ya kwangu. Ninasema watu wasimame, lakini watu wamekaa hii ya kwangu, baki hivyo hivyo. Hata unaenda uvivu kupokea cha kwako, hiyo ni ya kwangu. Ufalme wa Mungu unatekwa na nini? Wewe ni mmoja wapo. Wewe ni mmoja wapo. Haya, moja. Kama hili neno la kwako, 1, 2, 3. Gonga 5 na mwenzako mwambie, hiyo imeisha hiyo. Hiyo imeisha hiyo. Nakwambia hivi hapa. Wangapi mnafahamu? Wengi wanasemaga Januari inakuwaga vile, inakuwaga vile. Huu mwaka unaanza kuenjoy kuanzia Januari.
Unaanza kufurahia.
Unaanza kuenjoy kuanzia Januari.
Kuanzia Januari. Ni hivi watu, sikiliza, kuna watu ambao hawafahamu, kuna watu wanaowafahamu. Yaani hebu kwanza tuombe kwanza, alafu tuingie kwenye hiyo sasa, hiyo inayofuata. Uko tayari? Le paruze pragije le caria sondra produsise le kei landra zutraguza pazo le shatragiza fa. Nani uko tayari kusiliba vizuri hiki ambacho tumekisema? Nikisema kwenye swala la fedha na uchumi, maana yake wangapi walikuwa kwenye maombi wiki hii? Maana tulikuwa tuna maombi ya kuandaa anga. Kwa anga sasa hivi liko wazi. Maana yake mashamba, watu, kila kitu ambacho kinachokuhusu wewe kukupeleka mbele mwaka huu. Huu ni wa kwako my friend. Haleluya. Sasa tuna muda wa kuingia kwenye maombi. Wangapi wako tayari? Wako tayari? Kuna watu Waswahili wanasemaga nyota siku njema huonekana. Na hii ndio ya asubuhi ya Januari. Tarehe 5 ya Januari, Jumapili ya kwanza ya 2025. Na labda niwape siri moja ambayo kama hamkujua, tumeingia mwaka huu juma ngapi? Juma ngapi? Maana yake tumetokea kwenye Jumanne kuingia Jumatano. Tumetoka kwenye familia. Maana yake mbaraka unaanzia nyumbani. Lakini kwa sababu ni Jumatano, maana yake Jumatano ni siku gani? Ni siku ya nini?
Miliki.
Ya kumiliki. Kwa maana yake ni lazima wewe umiliki mwaka huu. Sasa ukisoma Zaburi ya 82
82
inasema, ye are gods but you will die like men. Nyinyi ni miungu. Si mnajua hiyo? Na wana wa Mungu aliye. Saa hii uko tayari kuomba? Yaani sasa hivi tunamaliza, yani tunaweka sawa mwaka wetu. Juma kwenye mkesha tuliomba, sasa hivi tunamalizia, tunaweka vizuri huu mwaka lazima iwe. Uko tayari? Unapoanza sasa hivi tunapoingia kwenye ile ombi la kwanza ya kwanza ilikuwa nini? Kiroho, si ndio? If you can speak in tongues,
Kama unaweza kunena kwa lugha mpya,
just speak in tongues.
Embo sema kwa lugha mpya.
Sababu ya kusema, kwa sababu ya kunena kwa lugha ni kwa sababu you're connecting yourself to your origin.
Unajiungamanisha kwenye asili yako.
Sawa eh? Unajiungamanisha na nini? Kama unaweza, kama huwezi bado kuomba hivyo haina shida. We omba kwa nilivyoelekeza. Omba kama hautaomba tena. Hey, my friend, hii ndio siku yako. Tunaanza na kipengele cha kwanza. Uko tayari? Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, asante kwa Roho Mtakatifu. Ninakushukuru kwa sababu ndiye atakayeniwezesha kuomba sawa sawa. Saa hii kwa mamlaka ya kitume na kinabii, chini ya mwamvuli wa Efatha na chini ya mtumishi wako Josephat Elias Mwingira ambaye ni mtume na nabii wako, saa hii mimi kama mwana ninakuja mbele zako kuomba Roho wako aniongoze sawa sawa, nisinene sawa sawa na akili yangu, bali nikanene sawa sawa na mapenzi yako. Na ombi langu la kwanza ni kuhusiana na maisha yangu ya kiroho. Anza kuomba.
Haleluya, haleluya. Labda niwaambie hivi, ukipata nafasi ya kuomba usiombe kama vile unataka kukata roho. Sikiliza, Biblia inasema ulimwengu wa roho ndio unaotamalaki ulimwengu wa mwili. Ombi la kwanza hili ni la muhimu sana kwa sababu ndilo linalo govern hayo maombi mengine. Pray like no man's business. Omba kama hautaomba tena. The Bible says pray without ceasing. Omba bila kukoma.
Omba bila kusinzia.
1 Thessalonians 5:17. Wathesalonike wa kwanza 5:17.
5:17.
Omba kama hautaomba tena. Sema Bwana Yesu, mimi sasa hivi nimeelewa kwamba maisha yangu ya kiroho ndio yanayotawala maisha yangu ya damu na nyama. Wewe maisha yangu ya kiroho lazima ukae sawa. Vipawa, maajabu ya Mungu yote ambayo yako ndani yangu leo hii lazima yadhihirike, na mipaka yangu ya kiroho lazima itanuke. Saa hii nimeelewa. Kesha parakata liparake sidilia sepahilia heraha lekade maridra piria helagra. Ni muda wako sahihi, ni muda wako sahihi. Set your atmosphere right. Weka mazingira yako sawa katika ulimwengu wa roho. Ikeseleha parideleva sekeretetetele pariada larataria barahano de berekesh ziprodosi zikiria tremele. Yes, yaweke sawa, yaweke sawa, yaweke sawa, yaweke sawa. Kahasa habalele rekabra le pride le krezeleda rakana nasui rakatakabai. Yaweke sawa, yaweke sawa, yaweke sawa. Yakikaa sawa hayo maisha yako yote yanaanza kukaa sawa. Je pas produit de qui de ferada. Fradile krasiza tranono cause le fradile. Li prodilia dragatai. Oh. Likabara hazizelebe. Produce li tricomasu trikai. Set it right, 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 set it right. Shekata tatapai. Tekosizo fa predile prida. La recusa so frundilia tregede. Fedha ninaitiisha chini yangu, itanitumikia, itanitumikia. Fedha itanitumikia, haitanipiga chenga.
Nimekaa kwenye nafasi yangu. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, hautazuia fedha yangu mwaka huu. Hautazuia fedha yangu mwaka huu. Sio ardhi, sio anga, sio maji, sio watu, sio chochote chenye uhai kitakachozuia fedha yangu, kwa sababu maisha yangu ya kiroho yako sawa na fedha. Hautanipiga chenga na kutisha, utanifuata. Omba saa hii sawa sawa unavyotaka ije kwako, sawa sawa unavyotaka ije kwako, sawa sawa unavyotaka ije kwako, ndivyo itakavyokuwa. Utakusudia jambo nalo litatokea. Haleluya. Kwenye hili eneo karazuza prahele croche di, kuna mwingine anaona shilingi, kuna mwingine anaona dola, kuna mwingine anaona euro. Sawa sawa na unavyoona, sawa sawa na unavyotaka. Sikiliza, utakusudia jambo na jambo litatokea. Unataka kiasi gani? Kama umechoka kutafuta vishilingi shilingi, kama umechoka kufanya vihela vidogo vidogo, kama umechoka tenda ndogo ndogo, kama umechoka mshahara mdogo, kama umechoka vitu vidogo vidogo, sasa ni muda wako. Sema Bwana Yesu, imetosha. Saa hii napanda viwango, napanda viwango, napanda, napanda na sitashuka tena. Fedha, fedha, una masikio, una macho, una mikono na una miguu. Nasema hivi, nifuate, nifuate, nifuate. Omba saa hii. Peta kaselepai. Sawa sawa na uhitaji wako, sawa sawa na uhitaji wako, sawa sawa na uhitaji wako. Mungu anasikia saa hii, anasikia, anasikia, anasikia. Perikle sopra hadriki. Ichukue, ichukue ni ya kwako, ichukue ni ya kwako. Kwenye madini ichukue, kwenye biashara ichukue, kwenye kazi ichukue, kwenye tenda ichukue, kama zawadi ichukue, popote ilipo. Yale yote ambayo Mungu ameyakusudia kwako yaje kwako kupitia fedha. Lekepereteleze. Lazima ije, lazima ije. Huu ni mwaka wako, ni mwaka wako, ni mwaka wako, ni mwaka wako. Lazima iwe, lazima iwe. Kazi ya mikono yako lazima iwe. Utakula kazi ya mikono yako. Haitaliwa, haitaliwa. Kazi ya mikono yako haitaliwa, haitaliwa. Hekete paria celebredige. Yes, yes, yes. Ichukue, ichukue, ichukue.
Ya Bwana. Mbingu na nchi ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Mbingu na nchi ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Ichukue, ni ya kwako, ni ya kwako. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Hautaishi kama mkiwa. Hautaishi kama mkiwa tena. Le peritrosi setrataskan. Pedrusu prohudeka. Teshigan cruz kamas. Etuzia rate prahidrason. Lekezezaya taratarave. Kleprodasho tragusa pedruskon. Liporia sonta. Sonta zonta. Thank you Jesus. Sema amen. Sema amen. Sema wewe fedha hautanipelekesha. Mimi ndiye nitakayeamua nini kifanyike. Kwa sababu Roho wa Kristo, akili ya Kristo iko pamoja nami. Kwa hiyo nitafanya maamuzi sahihi katika fedha ambayo Mungu amenipa. Na sahihi nitatoka katika utukufu kwenda katika utukufu. Chukua hatua moja mbele ukiashiria kwamba kuna mwingine itakuwa ni kupandishwa cheo, kuna mwingine itakuwa ni kukupandisha mshahara, kuna mwingine ni maongezeko ya tenda. Kila mmoja sawa sawa na unavyotaka wewe katika eneo lako la fedha. Take a step. Chukua hatua.
Chukua hatua.
Tamka kile ambacho unakitaka. Ombi la tatu linasemaje?
Afya njema.
Afya. Kwa nini afya? Kwa sababu unaweza ukaishika ile alafu ukaanza kuumwaumwa tu. Usienjoy.
Usifurahie.
Ibilisi anaweza akakuachia maisha yako ya kiroho yako sawa, unapata hela kabisa vizuri, lakini hauenjoy ile hela.
Hauifurahii ile.
Unataka kula kuku, huwezi kula kuku. Unaambiwa tu kula michemsho tu. Michemsho gani? Michemsho ya mboga mboga. Mwisho wa siku paka unaonekana kama vile spinach. Ni hivi. You will enjoy what you are laboring.
Utafurahia.
Utafurahia unachokifanyia kazi. Mungu cheo kimepanda, kila kitu kiko vizuri, lakini pressure iko juu, huwezi safiri. Safari zinakuja nyingi, lakini huwezi safiri. Ni hivi, yo afya yako, sema afya yangu. Afya yangu. Okay. Kama kuna mgonjwa hapa, ungana na mimi kwenye hili liombe, mwambie Bwana Yesu, ninapotamka hivi. Maana sasa hivi kila mmoja ni mzima. Kwa kama ulikuja mgonjwa, hiyo achana nayo. Sema Bwana Yesu, afya yangu mwaka huu haitatetereka. Nitakuwa imara. Sitaumwa na magonjwa ya kijinga, magonjwa ya kutupiwa, magonjwa ya hali ya hewa, udhaifu wa mwili. Sitakuwa na udhaifu. Nitakuwa na afya njema. Nitakuwa imara. Mimi pamoja na familia yangu. Omba sahihi. I decree and declare health, divine health, afya njema Njema, afya njema kuanzia Januari mpaka Disemba. Hapata kuwa na mgonjwa, hapata kuwa na udhaifu, hapata kuwa na kutetereka katika afya, kwa jina la Yesu Kristo, kwetu sisi na kwa familia zetu. Le prodalu conta dizo feledra. Je no produz kidranza que deve labrono Jesus Jesus traguza mende tra tevele. Afya njema, afya njema, afya njema, afya njema, afya njema, afya ya kiungu, divine health, divine health kwetu na kwa familia zetu, kwetu na familia zetu. Watoto wetu watakuwa na afya njema, wazazi wetu watakuwa na afya njema, wake zetu, waume zetu watakuwa na afya njema. Sema damu yangu, damu yangu utakuwa sawa. Mishipa, misuli, mifupa, nyama, ngozi utakuwa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Divine protection, ulinzi wa kiungu, ulinzi wa kiungu, ulinzi wa kiungu. Ombi linalofuata, elimu.
Elimu.
Yuko anayesoma, yuko ambaye anasomeshwa, yuko anayesomesha. Na hapa labda niongezee, kuna wale ambao wako kwenye makazi wana elimu hiyo waliokuwa nayo. Maanake hata elimu ulionayo hautafukuzwa kazi kwa sababu ya elimu ulionayo. Hapo ulipo eti kuna mtu anafukuzwa kazi kwa sababu eti elimu yake ni ndogo, watakusomesha wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, elimu, elimu. Sitakosa ada ya watoto. Kama ni mtoto sema mimi sitakosa ada. Mzazi sema sitakosa ada. Sitakosa ada. Sitakosa matumizi. Elimu yangu itakuwa ni njema. Omba saa hii. Zile naisha glazatade. Tena shang anklaston. Product libronase terbelave. Gayoshen, Gayoshen, Gayoshen. Zadruz kompriti leve. Elas kanlia. Gati gapatesh. Ele vidrazun compro gadaba. Le consiazete telimariata. Goshta, Izgen, Ipro, Nosto, Trupro, Agopalie, Agopalie, Dramigo, Tayeve, Gadagaske. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kibali.
Kibali, si ndio? Wangapi wanakitamani? Wangapi wanakitaka? Kabisa. Hey. Sema kuanzia sasa natembea na kibali cha kiungu. Hakuna giza lolote Litakalozuia nuru yangu, mwangaza wangu, kuanzia sasa ninavyoongea, anza kufanya kazi, anza kufanya kazi, anza kufanya kazi, anza kufanya kazi. Activated via walking. Kianzishe kufanya kazi kwa kutembea hatua kadhaa sahihi. Ele prodosha ka produce le kai. Ele produce le intra gazulmo je clazode. Gabele igon tetige jeliga suvita. Tukumonta caso zetija la trascofa gragatala gragatala gradete. Piroglosia sopra galia sele dragefa. Gonimasu zopidro shankla prodedea. Liberanti costi di givre. Clapratata. Jecosi zopilia ros. Kentate pelevai. Le cosizomatru si vede. Saposh tefid. Ketazada. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Asante for the open door.
Kwa kufungua milango.
Kwa malango yangu ambayo yako wazi. Kwa malango yangu kuwa wazi. Hii sehemu ya kibali. Ngoja nikwambie, hii sehemu ya kibali. Inawezekana wewe ulikuwepo hapa kwa muda mrefu, miaka 10, 20, lakini haujapata kibali kwa bosi wako. Uko labda branch ya hapa, lakini HQ hawajai kukutambua. Kuna mjinga mmoja tu alikaa tu hapo. Kazi yako ni nzuri sana, lakini hawajai kukutambua. But time, majira na nyakati yamefika.
Muda.
Maana yake kuanzia leo, unajua kuna mtindo mmoja unakuta unafanya kazi nzuri, lakini wanaisha tu kukusifia, mtumishi, hatuna mfanya kazi bora kama wewe. Wewe upuuzi unaisha leo. Wanakusifia na cheo kinaenda. Nyosha mkono wako wa kulia. Sema Bwana Yesu, kibali changu hakitafungwa, hakitachukuliwa na mtu yeyote, na mamlaka yeyote, na nguvu yoyote. Kuanzia sasa, kibali changu ambacho wewe umenipa hakitazima siku zangu zote za mwaka huu. Kibali changu kitafanya kazi asubuhi, mchana, jioni, usiku, kuanzia Januari mpaka Disemba. Ndivyo ilivyo. Na yeyote atakayejaribu kuingilia kwa hila kibali changu, Bwana Yesu, huyo natangaza saa hii ni mawili: aombe rehema kabla ya kuanza, au akishaanza nazika. Wekea muhuri sasa hivi kwenye hilo neno. Prodazo zekelia sadrabaka savage. Deseze, deseze. Tazokido pronusha tragevelas. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Ombi linalofuata ni ombi gani? Yameisha. Linalofuata Chochote ambacho kilikuwa kimeseize kwako,
Kilikuwa kimekoma,
chochote ambacho kilikuwa kimelala, we are rekindling back the candle.
Tunakirudisha upya.
Tunakirejesha. Uko tayari? Ni kwa muda mfupi tu. Manake inawezekana Mungu alikupa watu, sasa hivi hamna tena. Inawezekana ulikuwa unashika hela sana, sasa hivi hauishiki. Ulikuwa uko kile, ulikuwa vile. Leo we are returning back everything that was ours.
Tunakirejesha kila kilichokuwa cha kwetu.
Sawa Bwana Yesu. Saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika mwamvuli huu wa Efatha, chochote ambacho kilikuwa ni cha kwetu lakini tukakipoteza kwa kufahamu au kwa kutokufahamu au kwa mashambulizi au kwa ujinga au kwa uhalali, leo madam rehema zako zimepita kwetu na zilipita kuanzia mwaka unaanza chini ya mtumishi wako Josephat Elias Mwingira pale Mwenge. Saa hii kila ambacho kilikuwa ni cha kwangu na kirejesha, na kirejesha, na kirejesha. Fanya namna hii, pata nafasi, kwa sababu vingi, vingi sana ulipoteza, vingi sana, vingi sana ulipoteza, vingi sana. Pata nafasi nzuri, stretch as much as you can.
Jipanue kadri unavyoweza.
Stretch.
Jitanue.
Are you ready?
Uko tayari?
We are going to call forth it back. We are going to call it back.
Tunaenda kuvirudisha.
Are you ready?
Uko tayari?
Bwana Yesu, sisi wanao tumekaa mahali hapa, tumesimama sahihi kama ulivyosema. Leo ni siku ya tofauti sana. Tunasimama kwenye nafasi zetu ambazo tumeamriwa kusimama kama wana, na tunarejesha kila tulichokipoteza, kwa sababu rehema zako zimeshapita juu yetu. Hivyo tuna uhalali na haki ya kurejesha kila ambacho ni cha kwetu. I'll count, nitahesabu mpaka tatu. Utasema narejesha. Moja. Are you ready?
Uko tayari?
Kuna wengine hata hawakumbuki ambavyo walipoteza, lakini vitarejea. Mbili. Right now, angels, be ready.
Malaika wako hapa sasa.
Malaika saa hii ninawaachia mkawarejeshee ambavyo ni vya kwao, ambavyo ibilisi ajaribu kuvibeba. Tatu. Kwa mara nyingine. Moja, mbili, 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 tatu. Mbili za mwisho hizi kuna nguvu itashuka. Kwa mara nyingine 11 kasa patalate. Kwa mara nyingine moja, mbili, Inaashiria nguvu mpya. Kwa mara nyingine, 1, 2, 3. Yes! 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 Sekeperia. Rekepebebe. Shalane. Yes. Sekapatatapan. Yes. Yes, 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 yes. Vimerejeshwa, vimerejeshwa, vinarejeshwa. Oh, oh. Leparia. Ekatera kelaza. Brokonta pakopara. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Saa hii tunamalizia namna hii. Nguvu na utukufu katika yote ambayo utakuwa unayafanya, yote ambayo tumeyaomba yatatembea katika nguvu na utukufu wa Mungu. Manake huu mwaka utatembea katika nguvu na utukufu wa Mungu kwa sababu upo kwenye nafasi yako. The power and the glory shall be released over your life.
Nguvu na utukufu itaachiliwa katika maisha yako.
You shall not grow weary again. Hautachoka tena. Hautazimia tena. Karakasaparede. Saa hii nguvu inaanza kuachiliwa na utukufu unaanza kuachiliwa. Thank you, Jesus. Is here.
Yuko hapa.
Is here.
Yuko hapa.
Is here.
Yuko hapa.
Is going to fill us with his glory and power.
Utahisi nguvu na utukufu.
Uko tayari? Anakujaza na nguvu na utukufu wake saa hii. Kama mlivyoingia katika ule mlango, katika maajabu mapya ya mwaka huu, utatembea katika nguvu na utukufu. Napokea nguvu na utukufu, napokea, napokea, yes, napokea nguvu na utukufu, napokea. Wangapi wako tayari saa hii? Anga liko wazi saa hii. Nyosha mikono yako saa hii. Mungu anaenda kukujaza. Karakadebesh. Ninaona Mungu anarejesha nguvu ambayo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu kwa mtu saa hii. Mungu anawafunika watu na utukufu wake. Anatufunika na utukufu wake saa hii. Yes. Yes. Prokate kasete. Jesus, we are ready. We are ready. We are ready. We are ready.
Nguvu na kutuvika utukufu wake. Ninaona Mungu anarejesha vitu ambavyo vilikuwa vimepotea, nguvu ambayo utakaotembea nayo mwaka mzima. And he's going to fill us with his glory. Okay. Sahi. Hallelujah. Kila mmoja tunaenda kuimba hallelujah. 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 Yes. Imba tu. Hallelujah. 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 Yes. Yes. Saa hii anapita. Wafanyabiashara pigeni magoti saa hii. Kama unajua wewe ni mfanyabiashara na wewe ni mfanyakazi, Bwana Yesu, ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu yako saa hii. Okay, wote tupige magoti, wote tupige magoti. Kila mmoja apige magoti. Kwa muda mrefu tumekuwa tukijitahidi, kwa muda mrefu tumekuwa tuking'ang'ana, kwa muda mrefu tumekuwa tukifanya mark timing, kwa muda mrefu tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Lakini siku ya leo ninakushukuru kwa nguvu yako. Asante kwa nguvu yako. Asante kwa kutuvika utukufu wako. Na tunaahidi kwamba tutakurudishia utukufu na adhama kwa sababu wewe pekee ndio unastahili.
Piga magoti. Kaa katika nafasi zetu.
Jumapili ya kwanza ya tarehe 5
Jumapili ya kwanza ya tarehe 5
mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Asante kwa kuturidhia.
Asante kwa kuturidhia
kusimama katika nafasi zetu,
kusimama katika nafasi zetu ili tuweze kumiliki milki zetu.
Na kushukuru kwa sababu umeturidhia kuweza
Na kushukuru kwa sababu umeturidhia kuweza kuvikwa na nguvu yako,
kuvikwa utukufu wako,
na kuvikwa utukufu wako. Ninaleta
Tunakuja mbele zako kama kanisa,
tunakuja mbele zako kama kanisa la Efatha Mbeya,
tukikusema kwako kwamba
tukikusema kwako kwamba asante kwa kutukumbuka, asante kwa kuturidhia.
Wewe ambaye ulitutenga, kuweza kubarikiwa na wewe, kutumiwa na
wewe ambaye kuweza kubarikiwa na wewe, kutumiwa na wewe.
Leo hii tunakushukuru.
Leo hii tunakushukuru.
Asante kwa kuturidhia maisha yetu,
Asante kwa kuturidhia maisha yetu, kuongozwa na wewe.
Kuturidhia, kuongozwa na wewe.
Asante kwa kuturidhia kuongozwa na wewe.
Yote ambayo utakayotutendea,
Yote ambayo utakayotutendea,
tunaweka nadhiri kwamba tutakurudishia utukufu,
tunaweka nadhiri kwamba tutakurudishia utukufu, kwa sababu wewe pekee unastahili.
unastahili, Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Kila mmoja aseme asante Bwana Yesu
Kila mmoja aseme asante Bwana Yesu
kwa kuturidhia.
kwa kuturidhia.
Asante kwa kuturidhia.
Asante kwa kuturidhia.
Kwa kuturidhia.
Asante kwa kuturidhia. Amen. Kuhusiana na mwaka wangu wa 2025, yote ambayo nimenena masikioni mwako siku ya leo, ninaiwekea muhuri kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, katika uaminifu, katika imani na katika kweli. Mashariki hautazuia. Amen. Magharibi hautazuia. Amen. Kusini hautazuia. Amen. Na kaskazini hautazuia. Amen. Kuzimu na maajenti wako, tii amri hii. Dunia, tii amri hii. Mbingu, weka rekodi kwa haya ambayo nimenena, na toa usaidizi wako. Amen. Sikiliza, nataka nisikie kelele ya mshindi. Moja, mbili. Kama una kitambaa chako, una kikoi, my friend. Biblia inasema Bwana alipoturejesha tulikuwa kama waotao ndoto. Kraduze mandruga tevaragu shataska zevedaya. Uko tayari? Uko tayari? Moja, mbili, tatu. Yeah. Yes! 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 Yes!
Usisahau kwamba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Yeah. Yaani huu mwaka mzima wewe ni nini? Wewe ni nani?
Mshindi.
Wewe ni nani?
Mshindi.
Kaa kidogo. Ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Jumanne yangu imebarikiwa. Jumatano yangu imebarikiwa. Alhamisi yangu imebarikiwa na Bwana. Ijumaa yangu imebarikiwa na Bwana. Jumamosi yangu imebarikiwa. Jumapili yangu imebarikiwa. Wiki nzima imebarikiwa. Asante Bwana Yesu kwa sababu imekuwa. Amen. Gonga 5 na mwenzako mwambie hongera. Subiri kama dakika 2-3. Wewe uko naye na wewe ni kipenzi chake. Wewe. Mimi ni kipenzi wa Yesu. Hey. Mimi ni kipenzi wa Yesu. Unanielewa hapo hapo? Mimi ni kipenzi wa Yesu. Hey. Mimi ni kipenzi wa Yesu. Mwambie mwenzako. Kama unaelewa twende wote. Unanielewa? Twende. Mimi ni kipenzi wa Yesu. Hey, hey. Mimi ni kipenzi wa Yesu. Hey. Twende. Nani anaamini namna hiyo? Twende. Mimi ni kipenzi wa Yesu. Hey. Mimi ni kipenzi wa Yesu.